Na hakuna majeruhi yoyote na tumejiandaa vizuri. Niseme tu kwamba tunawaheshimu JKT na sisi tutaenda kwa kuheshimu, lakini hatuwaogopi. Kwa hiyo tutafanya kile ambacho tumefundishana mazoezini kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Swali lingine?
Coach, msimu uliopita ni kama mliamua kugawana matawi wewe na JKT. JKT alichukua ngao kwenye mikono yako, lakini wakaenda kuchukua Samia Cup kwenye mikono yake. Naenda kukutana kwenye msimu mpya. Kwa imani yako, furaha yako ni kuhakikisha kwamba unabeba ngao ya jamii. Unaenda kukutana na kikwazo chingine. Kwako nadhani utaenda kuwa ni mchezo wa namna gani, lakini pia inakupa kumbukumbu na alama gani kuelekea katika huo mchezo?
Nafikiri ni project ambayo kwenye timu tunayo, kila mtu anafahamu namna ambavyo tulimaliza msimu, tulikuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaanza msimu mpya kupitia ngao ya jamii. Tunatarajia kuwa na mchezo wenye ushindani na tunatamani pia kushinda sisi kama timu, kwa sababu ilikuwa kwenye level sawa na JKT, lazima tuwe na sisi tunashinda vikombe. Kwa hiyo msimu uliomalizika tulicheza fainali na JKT kwenye ngao ya jamii tukapoteza kwenye goli 1-0. Tunaenda kukutana tena kesho, ni mechi ambayo naweza nikasema kwamba tunatamani sisi kushinda. Hatuwezi kuwa tunafungwa mechi mbili mfululizo kwa sababu kwenye mashindano hayo hayo. Na niseme tu kwamba tuko tayari na kucheza na mpinzani yoyote ikiwemo JKT pia, na tumejiandaa. Nafikiri wachezaji wakienda kufanya kile ambacho tumewaelekeza tutapata matokeo mazuri.
Swali lingine kwa kocha Edna. Kocha, bila shaka maelezo yako yamenyoka, wamekuelewa. Basi sasa nizungumze na mwakilishi wa wachezaji hapa Maimuna Khamis Kaimu atueleze naye kwa upande wao wamejipanga namna gani. Maimuna, karibu hapa. Rejea tena sasa katika soka la Tanzania, mambo yakoje kwenu wachezaji?
Kwa niaba ya captain na kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Najua tunaenda kukutana na mpinzani bora zaidi. Nikisema bora zaidi namaanisha kwamba alikuwa bingwa msimu uliopita na amekuwa bingwa kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo tunaenda kwa kumheshimu, lakini pia tunaenda kuanza safari ya malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu kama Yanga Princess. Kwa hiyo malengo yetu ni ubingwa na hauwezi kuwa bora kama hujashindana na walio bora pamoja nawe. Kwa hiyo tunaenda kwa kuheshimu na tunaenda kuanza hatua katika malengo yetu na ndoto zetu ambazo tumejiwekea timu katika msimu huu.
Sawa, tunaelekea kwenda katika malengo ambayo wameyapanga katika msimu ambao unaanza 2025 2026, ndivyo wanavyosema Pineapple. Kuna maswali kwake?
Mai, umerejea Tanzania kwenye kikosi chako cha Yanga Princess, unaenda kucheza mchezo wako wa kwanza. Matarajio yako ni yapi? Ukitazama mchezo msimu ulioondoka ulikuwa na kwenye kiwango bora zaidi, mashabiki walikuwa wanakuimba na pia wanakupenda, unaenda tena kuanza msimu mpya. Hilo swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili, kama wachezaji chemistry, mnazungumza kitu gani kuelekea katika huo mchezo? Kama ulivyosema, mnaenda kucheza na mpinzani bora, wachezaji stori zenu ni zipi kuelekea katika huo mchezo? Ukiachia tu malengo ya kocha Edna ambaye anatamani timu kuchukua ubingwa, hata nyinyi wachezaji pia mna malengo yenu, mnaenda kucheza na mpinzani mgumu, nini ambacho mnaenda? Lakini pia mna kumbukumbu ya kupoteza mchezo huu kwenye hatua hii ya fainali pale pale KMC dakika za jioni, goli la Paul Mwanadoni. Nini mnazungumza?
Swali la mwanzo uliosema kwamba niliondoka nikiwa na kiwango bora nikiwa Yanga Princess na nimerejea nyumbani. Watu wanatarajia makubwa kutoka kwangu na mimi kwangu nalichukulia ni kama deni ambalo nahitajika kulilipa, kwa maana kwamba kuwa bora zaidi ya vile ambavyo nilivyokuwa. Sitachukulia kwamba nilivyoondoka ndivyo niwe vile vile. Hapana, na kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuwa bora zaidi. Na swali la pili nikijibu kwamba tunaongea nini tukiwa kambini, tulishaanza kuongea mengi tangia tumeanza kuingia kambini, na siku zote tunaendelea kukumbushana, tunaendelea kusapotiana katika kufikia malengo yetu. Kwa hiyo morali ipo juu na naamini kesho tutafanya vizuri inshallah.
Asante Mynaco, lakini shindano kama hili la Ngao ya Jamii kwenu wachezaji linawasaidia namna gani na unalizungumziaje shindano hili?
Cha kwanza linatusaidia kujua kwamba sisi wachezaji kwamba tumefikia level gani ya kujipima, kwa sababu tunakutana na wachezaji bora. Kwa hiyo kukutana na bora ndio utajijua wewe upo katika level gani ya kiwango chako. Kwa hiyo tunachukulia kama ni sehemu ya kipimo kwetu, na ukiachana sehemu ya kipimo kwetu, na pia tunachukulia tunaenda kukutana na ligi ya aina gani. Kwa hiyo kitakuwa kipimo kizuri kwetu na pia kujua ligi tunatakiwa tucheze vipi katika msimu huu.
Ngao ya Jamii kipimo kizuri kwa wachezaji kuelekea kwenye msimu mpya, msimu husika, na sasa tunazungumzia 2025 2026. Asante Mynaco, asante kocha Edna, na kila la heri kesho.